Mazawadi.
Mafioso. I see. Nitakutafuta ndugu yangu.
Naomba nisome ujumbe wa Tundu Lissu leo gerezani.
Eh, bora.
Anaandika wakili Kisabo, anasema leo Julai 27 nimemtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani, gereza la Ukonga.
Usisome kwanza, usisome kwanza katatoa. Rudi kwanza juu, rudi kwanza juu pale.
Na
Hatupendi dharau, si Wahaya, eti Wahaya.
ah.
Hatupendi dharau.
Du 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 du
Kaka Mafioso kumbe klabu.
Kuna dadeki da
Hebu msomee
du du.
Mafioso amekula namba moja.
oyo.
Ah,
Ah, ah, ah. Anaongoza Mafioso koini 2,000.
Oyo.
Anafuata Prime Minister wa TikTok wana 1,500.
alafu alafu twa mjumlishie na zile alizozitoa za hewa usizisahau.
Na za nyuma
Ah, ile zile za hewa yaani ana kama 5,000 peke yake.
Eh.
Ah, ah, ah. Hebu kwa tumefika ngapi sasa? Koini ngapi?
tunapoambia wanaharakati mkiwa na shida mtulie kwanza, sio mnakuja watu wakiwa wanawasoma mnaanza tamaa, mnakimbia.
Eh, eh. Sio mnakuwa mna haraka.
Shauri zenu.
Eh,
Nimejua huo ujumbe umeenda kwa nani.
udadeki.
Mpaka sasa ni koini 18,000 dola 75. Sema vibaka wanakata sana koini zetu.
Wanakata sana, wanakata half.
Ngoja nisome sa ujumbe wa Tundu Lissu. Bila shaka Mafioso unaniruhusu, maana unaongoza, unaniruhusu bwana.
Kaka, twende twende. Hapo nimelizika roho yangu baba.
Ah, da, hapo malizika, haina shida.
Eh,
Ujumbe kutoka gereza la Ukonga kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambao umetumwa siku hii ya leo. Vipi tena? Haya bwana, tutamaanishe tu. Ujumbe kutoka gereza la Ukonga umetumwa na leo kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kupitia wakili wake Paul Kisabo. Leo Julai 27 mwaka 2026 nimemtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu gereza la Ukonga. Mbali na kunipa maelekezo kuhusu maandalizi ya nyaraka za submission katika kesi yetu kufuatia kukamilika kwa maswali ya dodoso Julai 23 mwaka 2026. Mheshimiwa Lissu amesisitiza kwamba watu wote waliokamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi wanapaswa kupata uwakilishi wa kisheria, wawe wana mawakili wa kutosha. Pia wanapaswa kutembelewa mara kwa mara magerezani ili kuwafariji na kufuatilia ustawi wao na kujua maendeleo ya kesi zao. Amenieleza pia kwamba hakuna hata mmoja aliyepaswa kusahaulika, wote wanapaswa kutetewa na mawakili. Nilienda na wakili Deogratias Mahinyila, lakini hakuruhusiwa kuingia baada ya maafisa wa magereza kudai kuwa jina lake halipo kwenye orodha ya wawakilishi wanaoruhusiwa kumwona Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu anawasalimieni sana ndugu zangu wa Tanzania. Wewe fikiria umoyo. Mheshimiwa Lissu yupo gerezani kwa makosa ya uhaini, lakini anaagiza mawakili wote wawasimamie vijana wote na wanachama wake wote na Watanzania wote waliopewa kesi za ugaidi bila kubaguliwa, na waende magerezani wakaonwe mara kwa mara. Hadi maelekezo ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Nashindwa kutuma gift, anaitwa Big Boy. Umesikia bila shaka eh?
Yes, I see.
Yeah.
Nimesikia ndio.
Au irudiwe, irudiwe basi.
Nirudie kuisoma.
Yes, please.
Okay, ujumbe kutoka gerezani kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo Julai 27, 2026 nimemtembelea. Kama kuna mtu anarekodi arekodi.
Okay, wait, wait.
Subiri kidogo ni rekodi.
Rekodi na ukaposti kabisa. Na Mafioso aonekane na majifti yake. Sasa katikati wakati nasoma Mafioso unatupia Simba. Ah, samahani. Ukiwa tayari uniambie.
Twende kazi.
jielewa yani aje?
Ana rekodi, kwa hiyo katikati wakati nasoma unatupia Simba.
Yeah.
Ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu umeandikwa katika ukurasa wa Instagram na Advocate Kisabo. Leo Julai 27, 2026 nimemtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu gereza la Ukonga.
Mbali na kunipa maelekezo kuhusu maandalizi ya nyaraka za submission katika kesi yetu kufuatia kukamilika kwa maswali ya dodoso Julai 23 mwaka 2026. Mheshimiwa Lissu amesisitiza kwamba watu wote waliokamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi wanapaswa kupata uwakilishi wa kisheria na kutembelewa mara kwa mara gerezani ili kuwafariji, kufuatilia ustawi wao na kujua maendeleo ya kesi zao. Haya ni maelekezo ya Tundu Lissu. Amenieleza pia kwamba hakuna mtu hata mmoja anayepaswa kusahaulika, wote wanapaswa kutetewa na mawakili. Nilienda na wakili Deogratias Mahinyila, lakini hakuruhusiwa kuingia baada ya maafisa wa magereza kudai kuwa jina lake halipo kwenye orodha ya mawakili wanaoruhusiwa kumuona Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu anawasalimieni sana Watanzania, pokeeni salamu zake. Huu ni ujumbe wa Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka gereza la Ukonga. Licha ya Mheshimiwa Tundu Lissu kupitia mateso gerezani kwa kesi ya uhaini, lakini bado anasisitiza watu wote waliobambikiziwa makosa makubwa ya uhaini wapewe msaada wa kisheria na watembelewe gerezani mara kwa mara. Huu ni moyo mkuu sana. Huu ni moyo mkuu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ukipata muda kuwatembelea wafungwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Gereza wako Mwanza, gereza la Butimba, Dar es Salaam gereza la Segerea, wako Mbeya gereza la Ruanda, wako Iringa gereza la Iringa mjini. Wote wamepewa makosa ya ugaidi. Ukipata nafasi nendeni mkawafariji, msiwaache, kwa sababu Biblia inasema watembeleeni wafungwa na kuwafariji. Msiwaache kwa sababu wamepewa makosa haya kwa sababu tu ya kupigania haki kwenye nchi yetu ya Tanganyika. Kwa hiyo tusiwasahau na tusiache kuwazungumzia kila live. Mkiweza watu wa Mwanza nendeni, sisi twendeni tukiweza. Kwenye kila gereza kuna duka la magereza. Tunaweza tukawa tuna mpango Kakasama, kila tunawezekana tukafanya hata tukatenga siku ya kufanya harambee, tukapata wakili mwaminifu mwakilishi akaenda kwenye kila gereza ambalo ndani kuna kesi za ugaidi na watu wa eneo hilo, tukakutanisha na watu wa eneo hilo. Kila gereza kuna duka la magereza. Sasa ukiweka pale kama kwenye duka la magereza ukaweka pale labda tuseme 50,000, kule ndani ya magereza kuna kula milo hii miwili. Mimi nimekaa magereza, najua taratibu za magereza. Kule magereza ndani tunakula milo miwili. Unaamka asubuhi saa 11:30, tunakunywa uji saa 12:30 tunakunywa uji, lakini chakula cha mchana tunakula saa 7, saa 7 saa 6 tunakula chakula cha mchana. Baada ya hapo tunalala saa 9. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye gereza la duka la magereza ukaweka pale kiasi chochote, bwana, nimekuja kumuona fulani, unaandikisha kwenye daftari, na kweli ukienda kumuona unamwambia nimekuachia shilingi 10,000 pale. Kwa hiyo yeye asubuhi akiamka atakuwa na uwezo wa kuagiza chapati, anaweza kula chapati, anaweza kunywa chai kutoka nje. Yaani tuwafanye watu wetu waliokamatwa kwa kesi za uhaini, asubuhi chai maziwa, mchana ubwabwa samaki, samaki haingii gerezani, ubwabwa nyama, ubwabwa mzuri kabisa. Yani tusiwafanye watu hao waende kuteseka kula ugali na maharage kila siku ya jela. Hawakupambania nchi ya mama yao, wamepambania nchi yetu ya Tanganyika. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo bila shaka baada ya kumalizana na tarehe 29, siku zinazoendelea tunabidi tuwafikirie ndugu zetu. Hawapaswi kuteseka. Mtu yoyote akikamatwa miongoni mwetu anapaswa ale bata, hata akitoka aseme nyinyi kwa kweli mmeshindikana, nilikuwa niko ndani, tumeishi maisha mazuri, tumekula vizuri, tumesimamiwa vizuri, kwa sababu kule ndani hawateseki. Ni sehemu ya kujifunza na kupata ujasiri. Kwa hiyo ukiona mtu yupo gerezani, mimi baada ya kutoka gerezani, niwatie moyo, baada ya kutoka gerezani nilikuwa jasiri kweli kweli, nilibadilika kweli kweli, gereza limenitengeneza kweli kweli. Kwa hiyo usisikitike ukiona mtu ameenda gerezani, ni sehemu ambayo inafundisha, inatia ujasiri, ni historia nyingine ya kimapambano. Kwa hiyo mkiona mtu ameenda gerezani, wala msifarijike. Mimi kati ya kitu ambacho huwa sijutii ni kwenda gerezani. Kati ya kitu ambacho huwa sijutii kabisa ni kwenda gerezani. Kwa hiyo waombeni na tuwafanya watu, tutatengeneza utaratibu mzuri kabisa. Lazima twende tukawaone ndugu zetu gerezani.
Alafu kuna tulikuwa tuko hapa kwa ajili ya siku ya tarehe 29 kesho kutwa, na bila shaka tumekubaliana mambo kadha wa kadha ya kufanya. Nitayasoma baada ya hapo. Sasa nitaruhusu mijadala mtambuka, yaani mijadala yoyote iendelee. Jambo la kwanza, wimbo wa huzuni huu utasimamiwa na Rasimu ya Warioba. Huu wimbo unatakiwa uonyeshe matukio ndani yake, matukio ya picha za mauaji, video za mauaji, na juu kuwe kuna wimbo wa huzuni. At least uone dakika 10 mpaka 20 ikiwezekana, ili uchukue matukio mengi zaidi. Jambo la pili, yule kaka aliyeandamana na kusema mtoto wangu nikifa kwenye maandamano mwanangu aitwe Lissu. Imepatikana michango hapa, Uhuru anashughulikia na mafionso. Mbarikiwa. Jambo la tatu, kutakuwa kuna dua na sala, Mbarikiwa Mwakipesile, lakini pia Shehe mjumbe wa haki pia atakuwepo kwa ajili ya maombi. Namba 4, kutakuwa kuna bango la yule mama wa Arusha aliyepigwa risasi ya mgongo, ile picha ya bango la Arusha ambalo litawekwa sehemu yoyote Tanzania na kupigwa na kuchukuliwa picha na video na kusambazwa mtandaoni. Jambo la tano ni kuposti picha kuanzia asubuhi. Siku hiyo ni kuposti picha za mauaji, video pamoja na video za maandamano ya tarehe 29 kuanzia asubuhi itakiwa lifanyike hilo tukio. Pia wamependekeza mishumaa ambayo watu mbalimbali watarekodi video, wale ambao wanaonekana sura watarekodi video wakitoa ujumbe kwa mashujaa wetu. Kaka Sama amesema kwa mara ya kwanza atarekodi video amevaa suti. Kwa hiyo tusubiri video ya mara ya kwanza kutoka kwa Kaka Sama akiwa amevaa suti. Jambo la mwisho ni kuwatembelea watoto yatima. Kwa mtu yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kujitolea kwenda kuwatembelea watoto yatima anaweza akafanya hivyo, itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Rasimu Warioba, naomba upande juu confirm kama kweli utakuwa uko tayari kutengeneza huo wimbo. Naomba ngoja nimchukue, ngoja nimchomoe mtu mmoja. Ngoja nimchomoe mtu. Rasimu Warioba, karibu. Omba mic kama utakuwa uko tayari, maana ni wimbo utengenezwe kesho mpaka kesho kutwa saa 10, Jumatano saa 10 uwe tayari. Kama inawezekana. Naomba uje uconfirm.
Tayari. Ready when you are.
Asanteni jamani. Mimi nilikuwa kidogo nina in and out, kwa hiyo sikusikia hiyo topic, labda kama mnaweza mkanikumbusha kidogo.
Okay.
Alafu
Tupo hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuwaenzi mashujaa wetu siku ya tarehe 29 kesho kutwa.
ndio,
Watu wamependekeza utengeneze wimbo wa huzuni kama unaweza kuwa na dakika 10 au dakika 20.
ndio, ndio.
Ndani ya huo wimbo, hiyo video tuweke matukio mbalimbali, zile picha za video mbalimbali ambazo hata ukiweka YouTube hauwezi ukaziripoti, unaweza jinsi ya kuziweka unafahamu.
Okay.
Ambao wimbo tutauplay, tutachukua muda wa kuplay siku ya tarehe 29 kuanzia saa 10 na kuendelea tukiwaenzi mashujaa wetu.
Ndio, sawa. Ya, hiyo inawezekana.
Kwa hiyo tunataka kuconfirm kwa 100% kama tukutegemee wimbo utatengeneza wewe la simu. Yaani sio hiyo inawezekana.
Lini unataka?
Nataka useme nafanya.
Okay, lini unatakiwa? Unasema lini unatakiwa utoke?
Jumatano saa 10 jioni.
Leo Jumatatu. Okay, yeah, sawa, inawezekana. Yaani leo nikitoka ni leo, yani nitaanza kushughulikia wimbo huo. Leo leo. Kwa hiyo nataka ueseme tu.
Yeah, kwa hiyo yaani wimbo wa huzuni uzungumzie matukio yote ya mauaji, watu wameuawa, hawajapata haki, walitoka kudai nini na nini hivyo ya.
Ah, Okay.
Yeah.
Alafu sasa hizo video nitazipata wapi? Mtanitumia zingine au nitazitafuta tafuta mwenyewe video za kuweka?
Zingine tuwasiliane, mimi nitakusukumia nilizonazo, lakini pia zingine sizipo kwenye social media nyingi tu. Ukienda kwa Mange Kimambi kule ukisearch tu pale X unazipata nyingi.
Sawa. Sawa.
Mwambie
Alafu mimi na
Lakini sasa
aangalie kaka Rasimu.
Facebook yangu.
uzialili, ngoja samahani nimalizie. Uzialili ili hata tukiposti YouTube hiyo video isije, tukiziposti kwenye mitandao isije ikashushwa. So unajua jinsi ya kufanya?
Ah, okay. Yeah, najua jinsi ya kufanya ili zisiwe nani, wasiseme kwamba hazitaki.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kuna sehemu zingine kwa hiyo nitakuwa nazifanya kidogo kama fade, yani zile damdamu kidogo pale na zinani pale na bro na bro na bro whatever.
Aendelea Uhuru. Yes. Yes. Yes.
Sio kutamka hilo. Okay, sawa. Asante basi, mimi nitashughulikia kitu alafu Facebook yangu kama ukitaka kunitumia chochote, Facebook yangu ni Rasim JZ. Kwa hiyo pale mimi ndio hapo rahisi kupokea anything.
Nitumie message tu.
Inbox.
Wewe uko nitumie message.
Sawa, asante. Haya, tafanya hivyo. Asante.
Haya, Uhuru karibu, naweza mkaendelea kama kuna mtu anataka kupanda ana chochote kuzungumza. Twende kwenye coin. Coin ni ngapi huko? Mbona kama niona coin wakati muda ule zina. Coin wa kwanza anayeongoza kwa kutuma coin ni Mafionso 2000.
Baijaba 1700, Prime Minister wa TikTok 1500, Bantu ni 1000.
Twaha, Twaha.
Nani anaita? Hussein,
Yes. Sasa Twaha, kuna jambo ulikuwa unalizungumzia hapa kuelekea tarehe 29.
karibu. Ndio.
Kwa kuwa sisi hapa magaidi tuna, yani serikali ya Samia kila wakitema mate, sisi kazi yetu ni kufukia, ni kukanyaga, yani kufukia yale mate yao. Kuna kijana wao mmoja Msigwa ambao huwa wanamzungushika sana nchi za Ulaya, Marekani, kuwatangazia. Sisi tarehe 29 mwezi ujao, ya mwezi huu hatuwezi kuwahi, ya mwezi ujao, ila nitahitaji tu msaada wa mtu ambaye ni mkali wa graphic, anaweza kutengeneza video ya ile picha mama akipigwa bunduki na masuala kama hayo. Nitakuelezea jinsi gani naitaka. Alafu hilo bango tarehe 29 mtaliona Times Square New York
Ah,
ya mwezi wa tisa, ya mwezi wa tisa. Yaani wazungu tutawaonesha, yani tutatengeneza ile graphic moja kali, alafu tutalipandisha pale, tutalilipia litapanda pale New York.
Vinanda, vinanda, kakatoa vinanda.
Tutawaonesha kwamba wazungu kwamba Tanzania sio sehemu salama saizi kwenda pale kwa ajili ya tourist. Sasa tunahitaji mtu mmoja ambaye atakuwa ni mkali wa graphic, yani mkali wa yani graphic kali.
Hii sauti sio ya Kwema hii. Au
Yes,
huyu ni Kwema,
nakaribisha sauti.
yeah.
Eh?
Lakini tunataka mtu ambaye ni mkali wa graphic ambaye atatengeneza
ni Kwema.
Ah, okay.
graphic kali ambaye tutaipandisha, sio mwezi huu, mwezi huu achana nao sababu tumechelewa. Sababu nilikuwa naongea na mtu niliposhuka kwenye live yako, akaniambia tarehe 29 ijayo inawezekana, na itakuwepo pale kwa masaa 24. Wazungu wote wakipita wataiona.
Kwema, pandisheni lile lenye maiti za kubebana lile.
Sasa tunataka mtu mmoja ambaye anatengeneza graphic kali, yani itakuwa inapita video.
Kuna mtu kuna mtu namjua mimi dogo, ni mwanaharakati mwenzetu anaitwa Temu, waga anamchola sana eh.
Wea mafioso. Da, mafioso tulia kwanza, mafioso tulia kwanza. Mbona unajifanya kama uone kilichotokea mafioso? Kwema endelea. Ngoja Kwema amalizie.
Sasa hilo bango baada ya hapo tarehe 29 inayofuatia mwezi wa tisa, ya mwezi wa nane tutafanya, ya mwezi wa tisa pia tutahamisha DC pale White House nje ya Marekani. Kuna watu wanataka kupiga picha pale nje, si ndio? Sisi lile bango letu tutaliweka pale, ni dola 1,800 tunaliweka pale nje kwa masaa 24. Watu wakaenda kupiga picha ikulu ya Marekani, wanaliona lile bango, litakuwa linapita video, itaonyesha watu walivyokuwa wanauliwa kwenye mabanda kule Mwanza, kila mara ni masaa 24.
Okay.
Lakini sisi tutaonyesha dunia kwamba yalotokea Tanzania sisi bado hatujasahau.
Yaani hapo Kwema unastahili pongezi sana kwa kweli.
Ah, kabisa yani.
Kwenye hapo, yaani hapo unastahili pongezi sana, na huu upepo tutatembea nao.
Yaani
Yaani tutaupigia nondo, tutaupigia nondo.
nimekuvulia nywele.
Usijali. Yaani bonge la yani da bonge la idea bani. Safi sana.
Ah, bonge ya kweli. Yeah.
Safi sana sana sana.
Toa ukimaliza live ni check WhatsApp, alafu tutatengeneza hiyo video, tutaweka na maandishi pale, maneno na kila kitu, alafu tutaipandisha masaa
Yes.
Yaani
24 tarehe 28 mwezi wa 8, tarehe 29 na mwezi wa 9 pia tutaipandisha, dunia itaona tu.
Yes.
yaani yapigeni kweli kweli.
Amen.
Yaani hapo ni tumepiga ya ugoko hapo. Yaani hapo bonge la pigo.
Ah, kabisa.
Pigo baya sana. Sana. Pigo baya sana. Alafu Twasi umeipata taarifa kwamba watalii wameanza kuibiwa mpaka perfume.
Naam. Eh eh.
Hali imekuwa mbaya ya nchi.
Eh eh. Eh eh.
Hujaisi
Eh eh.
Zanzibar huko mtu kaingia kwenye chumba cha watalii eti anaiba perfume.
Kaka
Mzungu amecharuka anasema nimeshangaa Tanzania naibiwa perfume.
eh.
Watu hiyo.
Kaka Kwema, nimepokea hilo wazo lako, ni jema, tutawasiliana bega kwa bega, yani bega kwa bega, na ikiwezekana sio tumwachie mtu mmoja kufanya dola 1000 na kitu. Kama kuna watu wanaweza kasupport itakuwa ni vizuri. Hii kazi ni ya nguvu ya umma, sio kazi ya mtu. Yani chochote chema tutasupport.
Nitaongea na Libe pia.
Ah, okay, sawa, yes, hiyo ni jambo jema, hiyo ni nakubali, yani hilo ni 100%. Sasa twende kwenye coin. Naona kama Umekiona kilichotokea nani Mafioso, ila unakaza.
Nimekiona issue ni kwamba akaunti yangu ilikuwepo private, yani ambazo nimetuma mimi kuni nyingi sana jamani, yani kiukweli ambazo nimetuma mimi za mara ya kwanza na hizi
Okay. Okay, nimekuelewa.
Bado unaongoza mpaka saa hizi, huna mpinzani, ni kweli hiyo, tuna
huyu
Sasa ngoja nitoe listi mpaka sasa kwa hapa.
tusiseme uongo.
Kakatua anapendaga kunionea sana kwa kuwa na kigugumizi. Huo ndo kweli, sio haki.
Baijaba alikuja, Baijaba aliuliza tunatuma wapi? Unatuma coin Baijaba. Na kama unataka utume hela, unatuma coin. Kwa sasa Masterpiece ana coin 5,000.
Toa mpaka 10 kaka, toa basi.
Eh?
Toa 1 mpaka 10.
Okay, namba moja tuseme tu nani huyu je kweli atakuwa namba moja. Idi Amini namba moja ana 7,000.
Taumbuka wengine mpaka 10.
Idi Amin Mafioso. Namba mbili ni Masterpiece 5,000 coin. Namba tatu Baijaba, Baijaba ana 1,700. Namba nne ni Prime Minister ambaye ana 1,500. Namba tano ni Unyayo wa Haki ana coin 1,000. Namba sita pia inashikiliwa na Bantu ana coin 1,000. Namba saba ni Koku 1,419. Namba nane ni Salos DiCaprio ana 412. Namba tisa ni Huseni Kwema ana coin 353. Namba 10, kumbe umejiona Uhuru, yaani wewe Uhuru.
Ah, nilikuwa hata sijaona, bora nisingesema.
Uhuru, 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 Uhuru. Hapana, Uhuru umejiona kumbe ni namba 10, alitoa mpaka namba 10.
Ah, aibu jamani, ningejiona hata nisingesema, ningekaa kimya.
Watu. Saudia umeona janja ya Uhuru eti toa mpaka namba 10 kwa sababu anajua yeye ni namba 10.
Ndio maana
Ah,
Jamani.
nikasema hapo ni kutafuta kuumbuliwa tu, si wengine.
eh, at least niko top 10, sio mbaya, sio mbaya.
Uhuru na moto mkali wamefungana bana. Uhuru na moto mkali wamefungana bana.
Uhuru na nani?
Kaka Sama yuko namba ngapi?
Ah,
Namba 100.
Ah,
Nani?
leteni
ah, kwangu hata usiguse, utafanya upande wa pili wanipigie nondo.
na naombeni na kaka Sama mtuache tu.
Nani?
Ah, bana, kwanza mi nimefurahi sana, nimefurahi sana kwenye bango la Marekani.
Wasukuma mmetuangusha, yaani namba 1 Muhaya, namba 2
Kwa kweli bango la Marekani hilo. Ah, hapo tumepiga
Wewe
Mimi sio mwaya, mimi sio mwaya.
mwingi sana.
Sikiliza. Mafioso.
Pole sana Mate.
Mafioso.
Umejitahidi.
Mafioso, najua wewe una hujumu. Haiwezekani.
Mimi Msukuma.
Masterpiece ana coin, Masterpiece ana coin 9,900. Sasa wewe hapo Mafioso hapo ufiki 9,900 Masterpiece.
Sasa kwangu mimi hapo ni kapi kwanza.
Mafioso, Climate alikufanya nini? Mbona umemblock?
Nini tena?
Anazingua, ana comment na nini? Mimi simuelewi, hata ananiambia wewe una chuki wazo sijui la nini. Sasa mimi nimeongea nini kuhusu wazo? Sometimes watu wenyewe kwa sielewi.
No, hayo tuyaache, mimi kwenye live zangu wasi entertain. Hayo tuyaache, samahani lakini hayo tuyaache.
Ameomba nimtoe kwenye block.
Mtoeni, toeni. Toeni. Kuwa na moyo wa kunini kama jambo, yani unajua masaa 24 mtu akikukera leo, kesho ukiamka tunasonga mbele, au sio? Vipi tena? Oya, mbona inang'ang'ania vipi? Oya. Mbona kama zinang'ang'ania zai kutoka?
Kaka Sama na makabati wana nafasi za mwisho.
Nani?
Alafu
Mbona
Kaka Sama na
wewe
Sama sana.
makabati.
mimi sijaingia tu humu kwenye hiyo competition. Sijaingia hiyo tuliwaachia kwanza, tulikuwa tumesema hiyo ya Wahaya basi na mmepigwa chini wote Wahaya.
Ah,
Pigwa chini bwana, Mafioso simu haya.
Umepelekwa mpaka namba 10.
kaka,
Mafioso mtu wa Kigoma huko,
mimi na kaka Sama
Ah,
Mimi
mtuache tu jamani.
Mafioso mtu wetu bwana.
Oya.
sio mwaya, mimi sio mwaya.
Ah, Mafioso mbona unatuangusha?
Mimi mua. Mimi mua.
Muha wa Kigoma huyo.
Ah, mimi mua.
Baijaba yuko wapi? Kuna mtu anaitwa Makabayo. Makabayo bila shaka aliuliza swali amepotea tena. Masterpiece bado Baijaba na 3,000 saizi babake.
Kwa hiyo twa utaunganisha nani channel ngapi so na Clubhouse utakuwa nao siku hiyo?
Wote yani tarehe 29 tutakuwa tuko live TikTok, Instagram, Twitter, YouTube, Facebook, Clubhouse, yani dunia nzima tupo huko. Kama kuna mtandao mwingine utakuja tutaunganisha. Ni kila mtandao ambao utakuwa uko live tutapeleka huko. Tuna coin 34,000.
Basi safi sana.
Coin 34,000. Kweli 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 hizi harakati kuwa mvumilivu.
Alafu kwa watu wa Ulaya ambao mmo kwenye magrupu na wazungu, ile posti ya Polepole ile isukumeni kwenye magrupu ya wazungu, mnyie mnaokaa Ulaya. Mimi ile nimeishare humu, kuna kagrupu hapa waga wanaogelea ogelea hapa, tunakuaga na wazee wazee kibao, nimeitupia mle, umeona
Makabayo tunatuma tuma kwenye akaunti yangu Makabayo. Ni kwa sababu ni gift, tuma tu hapa hapo kwangu, yes.
wazee wanaanza kuidiscuss ile speech ya mdogo wake Polepole, nimeichapia kwa wazungu
Nini? Yeah, ile of course mimi nimeisukuma. Kama kuna mtu hajaisukuma, mimi nimeposti kila sehemu. Hata ukiangalia kwenye yani akaunti zangu zote na imeenda.
hapa. Waga kuna kaklabu ka kuogelea ogelea hapa napokaa sasa, huwa nipo pale nimelipushi mle. Kuna magaidi Tanzania ambia yako 130.
Au unasikia? Kaka Sama?
Eh?
Kama kuna mtu yoyote anaweza akasoma speech iliyonyooka ya Kiingereza kuhusiana na kupinga watalii na kuwatahadharisha watu wasije Tanzania kuna ugaidi. Siku ya Jumatano pia, kwa sababu tulikuwa tumelink mitandao yote, afanye hivyo.
Haya sasa sisi wangeri za kigugumizi hatuwe. Haya sasa Uhuru kazi kwako sasa. Hey, Uhuru Advocate Maria hapo tunawaachia. Hapo najua.
Oya Makabayo, umetumwa na familia au?
Kwa mfano hizo nani yule hata Saudia naye unapandisha ngeri Queen Mandisa, Cutie Maria.
Pia watu watume sauti zao short
Kazi
Mimi nitoe.
clips, watume sauti watu volunteer, watume sauti zao short clips, alafu mchague nani ambaye anafaa pale.
Mimi
Saudia. Yaani haina haja ya
mimi
Yeah.
kuchagua, yaani ziende nyingi tu, nyingi tu zisambae sambae.
Pale Mandisa
Andisa anaupiga mwingi, anajitahidi.
Mandisa yuko vizuri, tukubaliane.
Yuko vizuri.
Mandisa piga.
Yes.
Mandisa nani ule Cutie Maria.
Cute, yes, cute. Kitu Maria Mandisa wako vizuri.
Uhuru, mbona uongei wakati na uoga unaupiga?
Nipo.
Unaogopa lafuzi yako, piga hivyo hivyo tu.
Ah, hapana. Kwani
Eti kwani Clement nimeona kwani Clement alifanya nini? Mbona anaomba kutolewa block? Nani akamblock Clement? Kafanya nini?
Mbona nishamtoa, nimemtoa.
Alifanya nini?
Si ndo aliblokiwa hapa na nani?
Nilisema mtu ya
Na mafiosi.
yani ipo hivi, ipo hivi.
nilisema mtu ata mblock mtu ambaye ametukana tu. Na huo sio mjadala. Kama amesharudi nimemuona, tuendelee mbele. Mtu akitukana tumtie block. Mimi sitaki mtu atukane. Ila Makabayo ana 7,000. Makabayo. Makabayo ana coin 7,000. Makabayo alishasema sehemu ambayo mafioso anaweza katia mkono yeye atakuja. Mama yangu.
Watu wameamua magifti kwa kweli.
Mbona sielewi? Kwani